I can go. Take me by the hand. Show me the way.
Jules Shungu Wembadio Pene Kikumba maarufu kama Papa Wemba alizaliwa tarehe 14 mwezi wa Aprili mwaka 1944 huko Lubefu wilayani Sankuru, Belgium nchini Kongo. Papa Wemba alikuwa msanii wa kuigiza, mtungaji na mwimbaji maarufu anayesifika kwa nyimbo za rumba. Alisifika kwa nyimbo kama Show Me the Way, Sai Sai na Raylon ambayo aliimba kwa lugha ya Kiswahili iliyoenziwa sana Afrika Mashariki.
Kama ile njia yako wenda, kama ni maisha yako fata, we dada.
Papa Wemba alitumia lugha ya Kifaransa, Kiswahili na Kilingala kwa nyimbo zake. Alijiunga na kundi la Zaiko Langalanga lilipobuniwa mnamo mwaka 1969 huko Kinshasa. Mnamo mwaka 1975 Papa aliunda kundi la Yoko Lokole akishirikiana na wanamuziki kama Mavuela Somo na Bozi Boziana, ambapo walivuma kwa vibao kama vile Matembela Bangui, Lisumo ya Zazu, miongoni mwa nyimbo zingine zinazoenziwa. Wakenya ni miongoni mwa waombolezaji kwani marehemu aliwahi kuwatumbuiza, na mwaka uliopita Papa Wemba alikuwa nchini Kenya kuwatumbuiza wafuasi wake sugu.
Mimi nitamkumbuka Papa Wemba kama mwanamuziki aliye na roho ya kusaidia wanamuziki wengi na pia kuwapatia wanamuziki bidii. Hata hakuwa na ubaguzi wote. Na pia Papa Wemba atakumbuka kwa mtindo wake maarufu wa rumba rock. Na wakati huo alikuwa mcheshi, alikuwa amekuja katika ziara ya kuwatumbuiza mashabiki hapa jijini Nairobi. Na katika ziara hiyo nilipata fursa ya kuongea kidogo kuhusu maisha yake ya hapo mbeleni, jinsi alivyoanza muziki na maono yake kuhusu muziki nchini Kenya. Hasa alikuwa anapenda sana kutembelea Kenya. Mara kadhaa alikuja kwenye hizi tamasha za Koroka Festival.
Papa atakumbukwa kwa kuunda makundi tofauti likiwemo la Viva la Musica ambalo lilizaa na kuwalea wasanii maarufu akiwemo Koffi Olomide. Hata hivyo, masaibu yake yalianza mnamo mwaka 1976 alipotuhumiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na binti wa mwana wa jenerali mmoja wa jeshini huko DRC. Mwaka wa 2003 Papa alituhumiwa kuhusika katika mtandao wa kusafirisha wahamiaji kinyume cha sheria kutoka DRC hadi Europa na kukamatwa jijini Paris na kufungwa miaka 3.5. Hali hii ilimfanya afifie kimuziki, lakini akainuka tena. Ni katika tamasha hili ambapo Papa alianguka na baadaye kuaga dunia. Katika ujumbe wake wa mwisho, Papa alirai ulimwengu mzima kukabiliana na jinamizi la ugaidi.
Mie nitalala na nani, we unaenda. Mie paka ni mawazo wo, wo. Mie paka ni kuwaza waza, we unaenda, naenda.
Wapenzi wa rumba, hususan wale walimuenzi Papa, wameachwa mayatima kimuziki baada ya kifo chake. Winnie Atieno, makala ya sanaa.
Kama ile njia yako wenda, kama ni maisha yako fata, we dada, relon, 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 relon,